Holland. Wabunge awo. Haya basi. Why is Gachagua disrespecting Raila? Wahenga wanasema maskini akipata makalio hulia mbwata. Na Ruto makalio yake tunavyoona yanalia mbwata. Gachagua kila kukicha makalio yake yanalia mbwata. Na pia Moses Kuria pasi ya kusahau, miaka nenda miaka rudi, makalio yake hulia mbwata. Na Ruto ndio tunaona sasa ametuletea studio za wasanii, wasanii kama mimi. Si jambo mbaya. Wakati mwingine mtu akitenda mazuri, wacha apate sifa. Akitenda mabaya, wacha apate matusi. Sababu mara mingi unapata wasanii wako na talanta, wako na mistari wameandika. Unapata mtu ameandika mziki zake, ngoma zake kama hata 50 ama 100, lakini ile pesa ya kurekod ndiyo hakuna. Na hata sisi hapa kama wanajakaranda huwa tuko na wimbo yetu ambao tunakuanga tumetungia William Ruto, tukimsifu kama mtukufu rais anayetenda makubwa sana nchini, lakini pesa ya kurekodi ndio huwa ni shida. Nitaimba wimbo huo kidogo tu, na tuna hope kwamba Ruto venye anapeleka hizo studio sasa ataleta studio moja kubwa hapa Jacaranda, na hivyo tutaweza kumrekodia hii wimbo. Hii wimbo huenda hivi: Ruto ni mgeni hapa Nairobi, Ruto ni mgeni hapa atarudi. Ruto ni jambazi hapa Nairobi, Ruto ni jambazi. Hivyo hivyo pia Gachagua ni mtu mwenye roho safi sana, na pia anapenda vijana na anapenda wasanii. Na Ruto akileta hiyo studio, Gachagua pia shikana na yeye, ikuwe pia tuna record video, sio audio peke yake. Sababu tukirecord video ndio unapata tunaweka YouTube, na tukiweka YouTube tuna monetize na pesa inaingia kwa mfuko za wasanii. Kwa hivyo Gachagua na hiyo roho yake ya kusupport wasanii, mimi niko na ombi moja tu kwake. Zile nguo zake zote azichukue, akunje vizuri, aweke kwa sanduku, alafu apeleke Sauti Sol. Sauti Sol watakuwa wanavaa hizo nguo wakishoot video, na tutafurahi sana na Kenya. Asante.